Inakufuata kwenye maisha yako, roho ya kifo. Na ndio maana kila wakati kwenye maisha yako naona kunakaa kunaibuka magonjwa ya ajabu. Lakini magonjwa haya, wewe ni mjane, wewe ni mjane, wewe ni mjane. Naposema roho ya mauti, maanake roho iliyomuua mume wako inakutafuta na wewe kutafuna kwenye maisha yako. Nanielewa vizuri? Na ndio maana baada ya mume wako kufariki, magonjwa ndio yalianza kushambulia kwa kasi. Ni kweli? Mpe Yesu makofi kama ni kweli. Ndio ilianza kushambulia kwa kasi. Najuana mimi na wewe. Kwa hiyo kuna roho ya mauti inanyemelea maisha yako. Na siku zako za kuishi naona zimepungua kweli. Unahangaika sana kuona kama utapona. Umejaribu kufanya kila njia inayowezekana kuona kama utapona, lakini magonjwa yanarundikana kwenye mwili wako kila kukicha. Kwa hiyo hilo ilitokea, mume wako hakufa kifo cha kawaida. Na kitu Mungu ananisemesha, siwezi kumwaga kila kitu hapa hadharani. Hakufa kifo cha kawaida. Wewe unaweza kaona kwamba ilikuwa ni kawaida. Na wakati mtu anakufa mnasema umri umefanyeje? Kuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ile roho ile ile, na ndio maana alipokufa yeye, wewe ukaanza kutafuna na magonjwa ya ajabu ajabu. Lakini Mungu anaweza kukufungua. Naamini kwamba utasaidika hapa. Nanielewa, nyanyua mikono yako hiyo. Fumba macho yako. Wewe roho uliyeshikilia maisha Juliana, mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie. Hakuna uganga wala roho za mauti wala uchawi eneo hili. Nayo magonjwa yanayosababishwa kwenye huu mwili, inaamuru kuanzia dakika hii. Njoo, njoo. Njoo, unatembea Juliana. Yes. Kuja, kuja. Kuanzia dakika hii inafuta kila magonjwa ndani ya mwili wako. Inafuta magonjwa ndani ya mwili wako. Kuanzia dakika hii nimekuponya na kusiwepo magonjwa tena katika jina la Yesu. Fumbua macho. Hautaumwa tena. Umepona. Utakuja hapa kutoa shuhuda hata wiki kesho hapa. Hakutakuwepo maumivu tena kwenye mwili wako wala ugonjwa unaokutesa. Unakwenda kushuhudia. Nimeshatamka kama nabii.